Sometimes utapita kipindi kigumu katika maisha, kipindi ambacho utaona kila kitu kina flop na kuona kama maisha ni mabaya na yatakufanya ujisikie vibaya pia. Labda umefukuzwa kazi, labda mahusiano yako yamevunjika, labda kuna jambo ambalo unataka utimize, lakini kwa sababu ya vikwazo na changamoto unaamua kukata tamaa, kwa unaona hauwezi kutimiza, kwa unaona unajilaumu kila siku, kwa nini wewe, kwa nini magumu yanakuta wewe and all that kind of stuff. Na ndio maana kwenye video hii nimeamua kushare na wewe mambo 7 ya kukumbuka unapopitia wakati wa maisha magumu au unapopitia kwenye vikwazo na changamoto mbalimbali katika maisha. Kumbuka mambo haya 7 ambayo nitashare na wewe. Coming up right after this. Karibu sana kwenye channel hii, mimi ni Zahir Gomelo. Kwenye channel hii na share na wewe masomo chanya juu ya mambo mbalimbali katika maisha na kuhakikisha tunakuwa sehemu ya mafanikio yako. So kama upo interest na hilo, then subscribe na bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila ninapo upload video mpya. Niliendelea kupokea comment, na moja katika comment ambayo nilipokea wiki chache zilizopita ni kutoka kwa JDJD. Anasema, mimi niko na job bra, mwanzo niliingiwa na motisha kuifanya, ila baada ya mwaka nahisi kuchoka, mitihani mingi, sijui nifanyeje. By the way, asante sana kwa comment hii. Now, katika hizi changamoto au vikwazo au magumu ambayo unapitia katika maisha, unatakiwa ku maintain akili chanya. Hicho ni kitu muhimu sana cha kufanya. Hii itakufanya kuwa mvumilivu na kuepuka machungu na kuwa na ujasiri wa kufanya kitu sahihi katika kipindi kigumu ambacho unachopitia. Unaweza kutafuta suluhisho sahihi la matatizo yako, ya vikwazo vyako, ya magumu yako ambayo unayapitia utapokuwa umetuliza akili yako, ukatengeneza akili chanya ili uweze kugeuza mambo na kuwa mazuri zaidi kutokuwa katika hali ambayo ulikuwepo nayo, right? And that's why naamini kama ukiandika haya mambo 7 ya kuyakumbuka leo ambayo ninashare na wewe leo, ambayo ninakufunza kwako, ukiandika chini na ukiwa unayakumbuka mara kwa mara, utapopata matatizo, utapoyatumia, yatakusaidia sana kuweza kutatua matatizo yako ambayo yanakukabili kwa kipindi ambacho unakuwepo napo, unapokuwepo nayo hayo matatizo and all that kind of stuff. Ila kuwa na mawazo chanya na mtazamo chanya na kuwa na uvumilivu, hizo ni key point, hizo ni keyword, hizo ni mambo muhimu sana ambazo unatakiwa kukumbuka mara kwa mara. Lakini sasa kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukumbuka ambacho ni muhimu sana, kwanza kumbuka kuwa magumu au matatizo, vikwazo, changamoto katika maisha huisha. Hakuna kitu ambacho kinachokaa milele. Kila kitu huisha, haijalishi ni kibaya au kizuri, hakiishi milele. Kama kuna hali ambayo inakusumbua au kama kuna tatizo au kama kuna magumu ambayo unapitia au kama kuna mitihani ambayo unapitia, kama ni kazini, kama ni nyumbani, kama ni kwenye mahusiano, kama ni sehemu yoyote ile, just kumbuka kuwa ipo siku moja hayo yote yatakwisha na kamwe hayawezi kuishi milele. Lakini sasa once tunapopata matatizo, watu wengi hatufikirii upande huo. Mara nyingi tunapokuwa na changamoto, shida, vikwazo na karaha, akili zetu hutanua matokeo ya hasi na kuwa na matatizo, kuona kwamba matatizo ambayo yanayotupata au vikwazo au changamoto kuwa vitakaa kwa muda mrefu au vitakaa milele. Lakini sasa hata kama matatizo haya makubwa kiasi gani, yatakwisha tu. Cha kufanya, kama kuna muda unatakiwa kufanya au kama kuna kitu ambacho unatakiwa kufanya ili matatizo yako, vikwazo vyako, changamoto zako ziishe, then fanya. Kama umefukuzwa kazi na hilo ni tatizo lako, ni changamoto ambayo unapitia right now, then unaweza kuapply kazi nyingine na kupata na kugeuza tena mambo kuwa style nyingine. Kama upo kwenye mahusiano ambayo ni magumu, ambayo ni complicated, na umeachana na mtu ambaye unampenda na all that kind of stuff, unaweza sasa kupandikiza akili chanya katika kutafuta suluhisho sahihi la kuweza kutatua tatizo lako ambalo linaukabili, right? So lakini kama unapoweza, kuna matatizo mengine most of the time kama bila wewe mwenyewe kuweza kuyashughulikia, huwa anaweza tu akapotea automatic, anaweza akapotea tu yao wenyewe, yao matatizo yenyewe yanaweza akapotea, au vikwazo vyenyewe vinaweza vikapotea. Mfano kama labda umefiwa na mtu wa karibu, unapita kipindi kigumu katika maisha, umeondokewa na mtu wa karibu, right? So kuna ile hali ambayo utaendelea kuishi nayo, Mungu anakujalia ile hali utaishi nayo, then baada ya muda fulani itaanza kupotea, utarudi katika hali ya maisha ya kawaida na maisha kuendelea kama kawaida. So lakini sasa unachotakiwa kufanya ni kuendelea kuwa mvumilivu na kusubiri, na kwa njia moja au nyingine mambo yatabadilika. So siku zote unapopitia matatizo, changamoto, vikwazo, kumbuka kuwa matatizo, vikwazo na changamoto, mitihani haviishi milele. Ipo siku yatakwisha tu. Jambo la pili la kukumbuka ni kumbuka ushawahi kushinda matatizo au vikwazo au changamoto hizi kabla. Nina uhakika kabisa kwamba hii sio mara yako ya kwanza kupitia matatizo.
Hii sio mara yako ya kwanza kukutana na vikwazo. Hii sio mara yako ya kwanza kukutana na mitihani katika maisha, right? Na uhakika sio mara yako ya kwanza. Then kama sio kwa mara yako ya kwanza, vile ile mitihani au vikwazo ambavyo ulikutana nao mara ya kwanza uliweza kuvishinda vipi? Uliweza kupambana navyo vipi mpaka ukavishinda na maisha yakaendelea? Basi amini, hata haya ambayo unapitia sasa hivi, hata hizi changamoto unazopitia sasa hivi, hata hii mitihani ambayo unapitia sasa hivi, hata hichi kipindi kigumu cha maisha ambacho unapitia sasa hivi, basi na uhakika pia unaweza kuyashinda na kusonga mbele na maisha yako. Pindi unapofanya hivyo, unakuwa unajikumbusha kuwa uwezo wako wa kupambana na changamoto na vikwazo na kuvivuka. Hii ina boost kujiamini kwako na kuondoa uoga ndani yako na kukupa hamasa ya kuchukua hatua ya kuvuka vikwazo. So unapopata matatizo, unapopata changamoto, vikwazo, kumbuka kama uliweza kutatua matatizo yale ambayo yaliyopita ambayo yalikuwa yanakukabili, kwa nini ushindwe kuyatatua haya sasa? Right? So tengeneza ile kujiamini na kuondoa uoga ndani yako na kuwa na uhakika kwamba even this will pass. Hatua ya pili, amina, hatua ya tatu au jambo la tatu la kukumbuka ni kumbuka una uwezo mkubwa. Pindi unapojaribu kuzishinda changamoto, ni kawaida kukata tamaa. Changamoto zinakukabili, vikwazo vinakukabili, unatafuta kazi, umekataliwa, umekutana na rejection mbalimbali, unaona watu wanakatisha tamaa kwamba hauwezi kufanikisha lengo lako, hauwezi kufanikisha ndoto yako. Then kama hautakumbuka kuwa una uwezo mkubwa, then changamoto, vikwazo vitakufanya ukate tamaa. Tena utajiona kama vile wewe ni mpotezaji tu, you're just a loser, hauna uwezo wa kushinda magumu katika maisha, right? So vitakufanya uonekane you just a loser. Itakufanya tu wewe mwenyewe utajengea ndani yako kwamba I'm just a loser, right? Lakini ukikumbuka kuwa una uwezo mkubwa wa kupambana na kuvuka changamoto zote katika maisha, then hii itakupa nguvu kwa una uwezo mkubwa, right? Hatuna tu uwezo wa kushinda magumu katika maisha, lakini pia sio kweli kwamba wewe ni, sio kweli kama wewe ni, sio kwamba kweli wewe ni dhaifu au hauna uwezo. Nina uhakika kabisa ni sio dhaifu na una uwezo mkubwa wa kuweza kutatua matatizo ambayo yanakukabili. Sababu kubwa ya kujikumbusha uwezo wako kiasi gani ya kuweza kuyashinda matatizo ambayo unayopitia, kwanza unatakiwa uanze na mtazamo wako. Badili mtazamo wako na kuwa chanya. Tena hii itakufanya wewe kuwa na nguvu na kujiamini na kuchukua hatua ya kupambana na magumu yote. So jambo la nne la kumbuka ni kuwa hii inamtokea kila mtu, na uhakika kabisa kwamba mara kwa mara utakiwa ujikumbushe hili unapopitia changamoto na vikwazo na matatizo katika maisha, mitihani and all that kind of stuff, kuwa matatizo, vikwazo humtokea kila mtu. Yaani wewe sio mara yako ya kwanza. Tukija kuangalia labda nyuma huko mwaka 1990, mwaka 1980, mwaka 1940, people they pass through this, they pass through difficulties, they pass through hardship things in life. Watu wengi washapitia magumu makubwa katika maisha, kwamba hii sio mara yako ya kwanza. Hata kama ukimuuliza baba yako au ndugu yako wa karibu au mtu ambaye amekuzidi umri, kwamba hata yeye ashakutana na vikwazo, kwamba hii sio tu inakotokea kwako wewe, na sio kwamba ni mara yako ya kwanza, na sio kwamba wewe ni mtu wa kwanza kukutana na changamoto na vikwazo kama hivi ambavyo unavyopitia. So jikumbushe kuwa hii inamtokea kila mtu na inaweza kumtokea mtu yeyote ile. So mara kwa mara kama utakutana na changamoto, unafikiri tu kuwa matatizo haya yananikuta mimi tu, na ndio maana muda mwingi unaanza kuanza kulalamika, kwa nini mimi, kwa nini mimi kila siku nakutana na changamoto, kwa nini kila siku nakutana na tatizo? Je, watu wengine hawakutani na hizi changamoto unazozipitia? Lakini sio kweli. Changamoto, vikwazo, shida, magumu katika maisha kila mtu anapita nayo, kila mtu anakutana nayo, hauko peke yako katika hili. So jaribu kujikumbusha kuwa hiyo ni sehemu ya maisha. Chochote kinachokutokea wewe kimemtokea mtu mwingine kwa njia moja au nyingine. Jambo la tano la kukumbuka ni kuwa katika changamoto, vikwazo, maisha magumu, kipindi kigumu, mitihani katika maisha, ni kuwa tunajifunza. There's a lesson. Katika kila gumu kuna funzo, katika kila changamoto kuna funzo. So pindi unapopitia kipindi kigumu katika maisha, mara nyingi huwa tunajisahau hili. Tunaona kama kufeli ni kunatuwasilishia au kuna kujisha kuwa haupo katika sehemu sahihi, au kama kufeli tunaona kama vile ndo ushaanguka, ndo ushafeli, ndo ushashindwa kila kitu. Lakini hatuchukui kama funzo, hatuchukui kama jambo ambalo unatakiwa ujifunze. Unapitia changamoto mbalimbali katika maisha, labda za kazi, unapitia changamoto labda za mahusiano, unapitia labda changamoto sijui zozote zile katika maisha, labda umefeli mtihani. Kwa sababu gani usichukue pale ulipofeli ukaangalia ni sehemu gani ambayo ulifeli, ni sehemu gani ambayo ulikosea, na ukatumia kama funzo, ukachukua kama kosa lako as a learning, kama ni sehemu ya kujifunza, ili next time uweze kupambana na hiyo hali vizuri pale ambapo itapokukuta tena, right? So tunajifunza kwenye kila changamoto, tunajifunza kwenye kila mitihani, tunajifunza kwenye kila shida za maisha and all that kind of stuff. Masomo mengi ambayo tunaweza kujifunza kutoka kwenye kujaribu na makosa ni pindi unapokwenda sio na vile unavyotaka. Kitu bora cha kufanya ni kujaribu kuelewa kwa nini hii inatokea, kwa nini hii changamoto inatokea. So kwenye kwa nini pale ndipo sehemu ambayo itakuja Jibu ambalo utajifunza ili next time usiweze kuruhusu hiyo itokee. Then learn through the experience, learn through the process. Ni kwa kujaribu kujifunza na kutumia yale tujifunza ndiyo yanaweza kubadilisha wakati huo magumu ambayo unaopitia. So always chukulia hii sehemu ya matatizo na vikwazo, changamoto, mitihani kama sehemu ya kujifunza. Kumbuka sana hilo ni kitu cha muhimu sana. Then jambo la sita ni kumbuka kuwa unaweza kuomba msaada. Unajua hata kama unapitia changamoto usije ukajiona kwamba uko peke yako. Hata kama unapopitia changamoto, vikwazo, usije ukajiona kama uko peke yako, right? Unapopitia mitihani, vikwazo, changamoto, kuna wazo zuri la kukumbuka kuwa kuna watu katika maisha wanaweza kusaidia, hata kama usiwe ni mtu wa kujichanganya na watu, labda hauna watu ambao wanaweza kukusaidia kwa sababu sio mtu wa kusocialize sana na watu, labda hauna marafiki wengi au hauna familia kubwa, lakini bado kuna watu katika maisha wako wanaweza kukusaidia. Kuna watu ambao wametengeneza mfumo wa kusaidia jamii ambao wanapitia changamoto mbalimbali kwa kuweza kugundua kuwa kuna watu wanahitaji msaada wao wa kivyovyote vile. So kupitia shida ya vikwazo kazini, kama unapitia shida au vikwazo kazini, then omba msaada kwa watu wa karibu au mtu au muone mtu wa taasisi fulani, right? Usijione uko peke yako, kwa sababu kuna mwingine anaweza kupata matatizo labda ya kikazi, mwingine anaweza kupata matatizo whatever, matatizo yoyote yale. Kuna watu wanaweza kukusaidia hata kama una marafiki, right? Hata kama una familia kubwa, always there are people there kwa kuweza kukusaidia. So usijione kama vile uko peke yako, basi ndio umepata matatizo like no niko peke yangu, nitafanyaje, nitatuaje matatizo? No, kumbuka kuna watu ambao wanaweza kukusaidia. Jambo la saba la kukumbuka ni kuwa kuna vitu vingi vya kushukuru. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vinaweza kuwa sio sawa katika maisha yako, lakini unafikiria kuhusu kuwa bado kuna vitu ambavyo vinakwenda vizuri katika maisha yako na bado kuna vitu vingi vya kushukuru. Labda mahusiano yako yako vizuri, kuna tatizo, lakini una kazi nzuri. Labda kazi yako iko matatani, lakini bado una afya na familia bora ambayo inakuangalia, na bado kuna vitu vingi vidogo vya kushukuru kuwa navyo, kuwa unaweza kuvifanya: kutembea, pumua, una afya, unaweza kuona jua likizama, unaweza kuona jua likichomoza, familia yako iko sawa, hamna mgonjwa. Man, you have to be grateful for all that. Yani don't take those small things for granted. Usichukulie hivyo vitu vidogo kawaida tu basi kwa sababu unapitia changamoto fulani, but you're good, you're breathing, you can walk, you're healthy. Then kwa sababu gani usishukuru? Kwa sababu gani usiwe grateful kwa Mungu kwa hivyo vingine vidogo ambavyo vilivyokuwa, by the way ni vikubwa, kama bado unaendelea kupumua, hata kama una changamoto mbalimbali, hata kama umefukuzwa kazi, but you're there, you're breathing, you have to be grateful for that. Lazima ushukuru kwa hilo, right? Mfano wamekufukuza kazini kwako, then usianze kukaa then ukakata tamaa, ukahuzunika na kulalamika. Fikiria kidogo kumshukuru Mungu, bado upo hai, bado una afya na nguvu za kutosha za kutafuta kazi nyingine, right? So hivyo vitu usidharau, be grateful for that. Ndio unapitia wakati mgumu kazini, kwenye biashara au kwenye maisha kiujumla. Fikiria kuhusu hili kwa sekunde, anza kugundua vitu ambavyo unashukuru mbali ya matatizo ulionayo. Hii itabadilisha mtazamo wako, right? Itabadilisha mtazamo wako kabisa. Yaani kuna vitu ambavyo unatakiwa endelea kukaa kuendelea kushukuru mbali ya changamoto zote ambazo unazopitia, my brother, my sister. Hii ni kitu muhimu sana. You always have to be grateful for whatever you have, for whatever you have, hata kama unapitia changamoto ya aina gani katika dunia hii. Hii yote inaanza na mindset yako na mtazamo wako. Unaweza muda huu unatazama hii video lakini hauna kazi, mahusiano yako yameharibika, shida zimekuandama na hujui nini utafanya. Then jikumbushe mambo haya saba pindi unapopitia magumu, vikwazo, changamoto, mitihani katika maisha. Lakini anza kutengeneza mtazamo chanya kwanza. Anza na the right mindset. Anza kubuild, anza kutengeneza positive thinking, positive thoughts katika kichwa chako, right? And by the way, hichi ni kitu muhimu muhimu sana. Kila kitu kinaanza na the way you think. Kabla hata hujaanza kuact, kabla hata hujaanza kuchukua hatua, kila kitu kinaanza na vile ambavyo unavyofikiria, vile ambavyo mawazo yako yanavyokuambia kabla ya kuanza kuchukua hatua. So kama mawazo yako yatakwambia negative, utaanza kuchukua hatua ambazo negative. Kama mawazo yako yatakwambia positive, then utaanza kuchukua hatua ambazo ni positive, right? So hii yote inaanza na mindset yako. Sasa tengeneza mindset yako vizuri, na haya mambo saba yatakusaidia sana unapopitia kipindi kigumu katika maisha, changamoto, vikwazo, mitihani, right? And by the way, I hope nimejibu swali lako ambao umetuma comment hii. By the way, unaweza pia kuendelea naye kutuma comment chini kwenye video zangu, hata kwenye video hii niambie chochote ambacho kuniambia, uliza swali lolote ambalo kuuliza, then nitasoma na kuweza kujibu swali lako. And hey, kama bado hujasubscribe channel yangu, then subscribe right now na bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila ninapo upload video mpya. Yani una turn notification kila ninapo upload video mpya, then unakuwa kwanza kupata taarifa kwamba kuna video mpya kwenye channel yangu hii. Then fanya hivyo sasa hivi, lakini pia like video, comment, natumai pia utafanyia kazi haya ambayo nilioshare na wewe. Then ili uweze kuprove hilo, like video, comment na share kwa watu wengine ili wapate kujifunza zaidi. And by the way, in the meantime, see you in the next video.